Kwa habari za michezo,
Jonathan Haruna Aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, umeibuka mvutano wa maneno baina ya wachambuzi wawili wa soka hapa nchini Tanzania. Namzungumzia mkurugenzi wa vipindi na uendeshaji Clouds FM ama Clouds Media Group, Shaffihdauda, pamoja na mchambuzi anayechipukia kutokea Azam TV, hapa sio mwingine, namzungumzia Ali Kamwe ambaye ni mchambuzi katika kituo cha Azam TV. Sasa ubishano ama mvutano huu umeweza kuibuka baina ya wachambuzi wawili hawa wa soka maarufu zaidi hapa nchini Tanzania mara baada ya postage ya Shaffihdauda katika ukurasa wa Instagram, postage ambayo ilikuwa inakosoa mkataba ambao Dar es Salaam Young Africans wanataraji kuingia na La Liga kwa ajili ya kubadilisha mfumo wa uendeshaji ndani ya klabu yao. Kisha alipoposti hivyo Shaffihdauda, Ali Kamwe ndio akaweza kujibu na mjadala ndio ukaanzia hapo. Sasa postage ya Shaffihdauda kuhusiana na hichi kitu ambacho Dar es Salaam Young Africans wanataraji kukifanya siku ya leo tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2020 ilikuwa namna hii. Aliandika na nukuu, "Ushamba na kutofuatilia mambo ndio sumu yetu. Hao jamaa na wajua in and out. Lengo lao ni kuitangaza brand ya La Liga. Full stop. Jiulizeni, mkataba wa La Liga na TFF unaendeleaje? Mkataba wa Real Madrid, La Liga na NSSF kujenga academy ya Kigamboni uliishia wapi?" Hiyo ilikuwa ni comments ama ni postage ya Shaffihdauda kwenye ukurasa wa Instagram ambayo ilikuwa inalenga moja kwa moja katika kukosoa kile ambacho kinaenda kufanyika katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na La Liga kuhusiana na mkataba ambao wanataraji kusaini wa kufanya mabadiliko. Yeye alichokiweza kukiweka wazi ni kwamba GSM wanataka kuitangaza La Liga tu hapa nchini Tanzania. Yaani La Liga ndio ambao watanufaika na matangazo ya moja kwa moja na kujibrand hapa nchini Tanzania, lakini Dar es Salaam Young Africans hawatafaidika na hili. Kwani akaweza kuweka wazi kwamba jiulize mkataba wa La Liga na TFF uliendeleaje? Kama unakumbuka, TFF waliwahi kuingia mkataba na La Liga, lakini mkataba ambao unaonekana haukufanya kazi na matunda yake mpaka hivi sasa hayaonekani. Lakini pia klabu ya soka ya Real Madrid waliwahi kuingia mkataba na kupitia La Liga na kwamba watatengeneza academy katika maeneo ya Kigamboni, wakapatiwa na eneo na michakato yote iliweza kufanyika, lakini mpaka leo hakuna ambacho kimefanyika. Hiyo ilikuwa ni comment ama ni postage ya Shaffihdauda. Sasa baada ya hapo Ali Kamwe kwenye ukurasa huo wa Shaffihdauda aliweza kumjibu kutokana na hicho ambacho aliweza kukisema. Kwanza Ali Kamwe aliandika, "This is total unprofessional brother," yani akimaanisha hii ni nje ya uweledi kabisa kaka. GSM wameinvest almost milioni 300 kuipatia Yanga only structure ya transformation yao, na from nowhere unaibuka na kuwaita washamba. Hiyo ilikuwa ni comment ya kwanza ya Ali Kamwe. Kisha akaendelea, "I say sikutegemea hili, na hata kama nilitegemea basi sio kwa mtu kama wewe. Hoja yako ni nini? La Liga kutangaza brand yao? Umefanya utafiti ukajua Yanga anakwenda kubenefit vipi kwenye haya makubaliano? Klabu zetu zimekuwa zikifeli si kufanya tu mabadiliko, zinafeli kwa kukosa taaluma nzuri ya kuyaendea hayo mabadiliko. And that's only La Liga akanileta kwa Yanga, anakileta kwa Yanga. Phase ya kwanza, bahati mbaya zaidi kwa Tanzania, watu msiokuwa na taaluma ya uendeshaji wa mpira wa kisasa zaidi ya kugugo tu, mnavunja mioyo ya watu wenye nia sahihi ya kuboresha klabu zetu na mpira kwa ujumla. Kosa halitoi usahihi wa jambo lingine kuwa kosa. Mkataba wa La Liga na TFF kama ulifeli, haitoi usahihi kwa mtu kusema GSM na Yanga wanakwenda kufeli pia kwa La Liga. This is wrong. Tuusaidie mpira wetu kwa input positive na sio chuki." Ilikuwa ni comment hiyo ya Ali Kamwe mara baada ya Shaffihdauda kuweza kuandika hicho ambacho ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mara baada ya hapo kumekuwa na impressions tofauti, yani mashabiki wengi wakigawanyika kutokana na hichi ambacho Shafi aliweza kukipost, wengine wakikisupport, lakini pia wengi wakimuunga mkono Ali Kamwe kutokana na hichi ambacho ameweza kukicomment katika ukurasa huo wa Shaffihdauda wa Instagram. Sasa kitu ambacho kinaonekana kwanza Kuna safari kubwa ya GSM pamoja na Dar es Salaam Young Africans kuweza kutoa elimu kwa wanachama wao jinsi gani ambavyo mfumo huu utaweza kutumika, kwa sababu tumeanza kusikia baadhi ya vipengele, GSM wakilipa bilioni 2.7 kwa ajili ya malipo, lakini kuna euro kadhaa ambazo zitakuwa zikilipwa kila baada ya msimu kumalizika kutokana na mabadiliko haya ambayo yanatarajiwa kufanyika. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ukiachana na haya mawazo aliyotoa Shaffihdauda, ukiachana na comment ya Ali Kamwe, inabidi Yanga pamoja na GSM waweze kutumia njia mbalimbali, platform mbalimbali za kuweza kuwaelimisha wanachama wao kwamba ni kitu gani ambacho kitaweza kuendelea ndani ya klabu yao. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho mimi nakiona. Kitu cha pili, haya ni mawazo binafsi ya hawa watu wawili, mawazo binafsi ya Shaffihdauda kama mchambuzi wa mpira hapa nchini Tanzania, kama mwandishi wa habari, lakini individually kama Shaffihdauda. Lakini pia kuna mawazo ya Ali Kamwe kama Ali Kamwe, na ni mawazo yake binafsi, na yeye kama mchambuzi wa michezo, na yeye ni mawazo yake binafsi. Yanatakiwa yachukuliwe personally kama mawazo ya Shaffihdauda, personally kama mawazo ya Ali Kamwe, yasije kunasibishwa na vitu vingine ambavyo haviwezi kuhusika na pande zote mbili. Watu wasianze kusema Shafi labda anawachukia Yanga, watu wasianze kusema Ali Kamwe labda anajikomba kwa Yanga, watu wasianze kusema hivyo, bali waanze kutizama mawazo yao yamekuwa hivyo, na mtu anaweza akagenerate mawazo yake kutokea kwenye hicho kitu ambacho of course wamekisema Ali Kamwe pamoja na pia Shaffihdauda wameweza kukisema. Kwa hiyo mimi ndo kitu ambacho nilichowaza. Unaweza na wewe ukafikiria swala hili katika mlengo ambao unaweza kuleta changamoto ambazo zinaweza kugenerate nawe mawazo yako, kisha ukayapost kwenye mitandao ya kijamii ama ukayasema pale ambapo utahitajika kuweza kuyasema. Lakini at the end of the day kila mtu atabakia na mawazo yake, lakini Yanga, GSM wanajua kitu ambacho wanakifanya. Kama kitaweza kufanya kazi huko mbele ya safari, matunda watayaona Yanga na GSM na mpira wa Tanzania. Kama kitaweza kufanya kazi, matunda watapata hasara ya Yanga na GSM, na mpira wa Tanzania pia utaendelea kupata hasara. Kwa hiyo wanaotoa mawazo yao hivi sasa katika mkataba wa Dar es Salaam Young Africans na La Liga, hatutakiwi kuwalaumu, kwani wanatakiwa kurekebisha mambo ambayo yatakuwa na manufaa ya muda mrefu ya mpira wa Tanzania na klabu ya soka ya Yanga kwa ujumla. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo. Lakini kitu kingine ambacho kinaonekana ni kutafuta zile impressions kwenye mitandao ya kijamii, kwani kila mtu akisupport kile ambacho Yanga wanaenda kukifanya, basi kutakuwa hakuna namna ambayo wanaweza kupata zile impressions za mashabiki kwenda kufuatilia pages zao, kuhakikisha kwamba wako tuned, wameturn zile notification za post on, kama endapo hakuna ambacho kimeweza kusemwa baina ya watu, baadhi ya watu ambao ni maarufu. Kwa hiyo alichokisema Shaffihdauda, anatafuta impressions kwenye watu wamfuatilie kwenye mtandao wake wa Instagram, kwenye mitandao yake ya kijamii watu wamfuatilie kutokana na hichi ambacho alichokisema. Lakini pia Ali Kamwe naye akaona asiwe nyuma, atafute impressions, apingane na Shaffihdauda ambaye anaheshimika sana hapa nchini Tanzania, amekuwa na brand kubwa ya kuchambua michezo hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo akimpinga Shaffihdauda, kuna watu ambao pengine wanampinga Shaffihdauda kimoyomoyo, lakini walishindwa kuja front line na kuweza kumpinga Shaffihdauda. Kwa hiyo Ali Kamwe alivyojitokeza hivi sasa hivi, naamini kuna mashabiki wengi sana wanaongezeka kwenye ukurasa wa Instagram wa Ali Kamwe na Twitter na Facebook kama yupo, wanaongezeka wakienda kumpa support kwa kile ambacho amekisema mbele ya Shaffihdauda. Unaweza kuona impression ya mitandao ya kijamii jinsi ambavyo inakuwa. Kwa hiyo watu wasifike sehemu kwamba wakaona labda Ali Kamwe amemvunja heshima Shaffihdauda ama Shaffihdauda amevunja heshima Yanga. Hizi ni impressions za mitandao ya kijamii, lakini jinsi ambavyo zinajiendesha ni kwa mashabiki kuweza kuangalia ni kipi sahihi ambacho amekisema either Ali Kamwe ama amekisema Shaffihdauda katika kutoa maoni yao. Mwisho wa siku yanabakia kuwa maoni ya Shaffihdauda, mwisho wa siku yanabakia kuwa maoni ya Ali Kamwe, hayatakuwa na effect yoyote kwenye mchakato huu wa mabadiliko ambao Yanga unataraji kuingia mkataba na La Liga, hayatakuwa na effect kwenye mambo mengine yoyote. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho mimi nimekiona Lakini pia mawazo yangu mimi kama Azar Ali ningependa kusikia Yanga wakianza kutoa elimu kubwa sana kupitia vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea baina yao na La Liga baada ya kusainiwa mkataba leo ambao ni tarehe 31. Basi tutatarajia Yanga waweze kutoa elimu sana kwa washabiki wake na wanachama wake na wanampira hapa nchini Tanzania ili kuepuka changamoto kama hizi ambazo amezizungumzia Shaffihdauda, lakini pia kuweza kucompliment hichi ambacho anakisema Ali Kamwe ambaye ni mwandishi wa habari kutoka pale Azam TV. Hem, nipe mawazo yako kuhusiana na changamoto hizi za majibizano kati ya Shaffihdauda na Ali Kamwe. Unahisi yupi yuko sahihi katika mkataba ambao Dar es Salaam Young Africans wanatarajia kuingia na La Liga kwa ajili ya mfumo wa uendeshaji? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.